GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622 381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Mlondwe. Tulikubaliana kwamba leo ni siku ya maendeleo. Kwa wale ambao wako mijini na watu ambao hawaelewi siku ya maendeleo, sisi utaratibu wetu kila wiki tunatenga siku moja au siku mbili katika wiki, kijiji kizima au kitongoji tunatoka kwa ajili ya maendeleo. Kwa leo ni siku ya maendeleo, siku ya Jumatano tuko hapa Mlondwe, kata Mlondwe, huku Matamba. Na leo tunafanya kazi ya kuondoa kufukua hili bomba. Kama alivyoona tunalifukua hili bomba kwa ajili kuna vitongoji viwili havina maji. Sasa tulikubaliana bomba ambalo lilikuwa limelala halina maji, tuweze tukaunganisha kwenye bomba lingine ambalo lina maji kule. Kwa hiyo niko na wananchi kwa ajili ya kushirikiana shughuli za maendeleo, na huu ni utaratibu ambao karibia kila wiki tunaenda kufanya shughuli za maendeleo. Na mimi mbunge, nafasi yangu ni kushiriki maendeleo na wananchi. Kwa hiyo hivi ninavyoshiriki nao naona nao wanapata nguvu ya kufanya kazi. Hata mimi najisikia furaha kwa sababu haya ndio maisha niliyokulia ya kutoka kwenye siku za maendeleo. Siku za maendeleo kwa hapa Mlondwe ni siku ya Jumatano. Leo hii ambao tumeamua kutoka kwa ajili ya siku za maendeleo. Kwa hiyo niseme tu hii ni changamoto ya maji ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kuitatua. Tutatue changamoto ya maji kwa ajili ya wananchi wetu, wakati vijiji vingine tunaendelea. Huku tunasubiri fedha za serikali, lakini kwa yale ambayo tunawezekana kama viongozi tunaanza kuyafanya.
Tunahitaji tutoe hili bomba hili tukaliunganisha hapo chini ili iweze kuhudumia kitongoji cha Itani na Ntewele.
Aha.
Kuna mabomba ambayo tumesaidiwa na wenzetu wa RUWASA pale chini, lakini hapa katikati yameferi.
Okay.
Kwa sasa ushauri wa kitaalamu tutoe hili bomba tukaunganishe pale, tuongezee pale chini waweze kupata maji.
Tukaliongezee kule chini ili wananchi wetu waweze kupata maji.
Kitongoji cha Itani na Ntewele kuna vituo karibu vitano.
Jina langu naitwa Atuita Panuel Ng'ondia, nimetokea kijiji cha Ng'onde, kitongoji Itani. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru mheshimiwa wetu aliyetuletea jambo hili, hasa tulikuwa na shida ya maji. Sisi kama wananchi wa kijiji cha Ng'onde tulikuwa tunachota maji mbali sana, tukitumia masaa nusu saa kwenda mtoni, tunachota mtoni nusu saa tunaleta nyumbani. Ilikuwa ni shida. Tuongezi ya fijo huyu mheshimiwa wetu Festo Sanga na mama yetu Mheshimiwa Samia kwa kazi nzuri hii embombo jina atutangi oswe tubabwanji pileta amalenga.
Naitwa Niamuru Boniface Malila. Kijiji chetu kilikuwa na shida sana ya maji. Tunashukuru mbunge wetu kwa kuja kutufanyia maendeleo. Tupo pamoja kwa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Kwenye kijiji chetu tulikuwa tunapata shida sana kwenye tatizo la maji. Maana katika vijiji vyote ukiangalia ni kijiji chetu kilikuwa kinapata shida ya maji. Nashukuru leo mbunge amekuja, tuko pamoja kwenye kazi.
Naitwa Faraja Sanga, katibu wa jumuiya ya Juwamisi. Kama mnavyoona tunafanya maendeleo ya kutoa bomba hapa. Ili bomba tunatoa hapa tunalipeleka kwenye kijiji cha Ng'onde, mtaa wa Itani. Itani wanapata maji, lakini tumeona mtoni kuna changamoto, bomba zinapasuka mara nyingi. Kwa hiyo tumeamua tutoe hili bomba tukalaze mtaa wa Itani ili wananchi waendelee kupata maji bila kusumbuliwa.